Hivyo lengo la kukutana hapa ni kuwapa taarifa ya kuwa tume inatarajia kufanya uboreshaji wa majaribio wa daftari la kudumu la wapiga kura. Zoezi hilo litafanyika katika kata ya Ng'ambo iliyopo katika halmashauri ya manispaa ya Tabora, mkoa wa Tabora, na kata Ikoma iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara. Uboreshaji wa majaribio utafanyika kuanzia tarehe 24 hadi 30 Novemba 2023 katika vituo 16 vya kuandikisha wapiga kura. Kati ya hivyo vituo 10 vipo katika kata ya Ng'ambo na vituo 6 vipo katika kata ya Ikoma. Vituo vya uandikishaji vitafunguliwa saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Ndugu wadau, lengo la uboreshaji wa majaribio ni kuvifanyia majaribio vifaa na mfumo wa uboreshaji wa daftari ili kuweza kubaini changamoto zinazoweza kujitokeza na kuzipatia ufumbuzi mapema kabla ya kuanza rasmi kwa zoezi la uboreshaji nchi nzima. Itakumbuka kuwa kwenye uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura mwaka 2019 na 2020, tume ilitumia teknolojia ya Biometric Voter Registration BVR iliyohusisha matumizi ya BVR kits zenye uzito wa kilo 35, na mara kadhaa kulikuwa na changamoto ya usafirishaji kutoka eneo moja kwenda jingine kutokana na uzito wa vifaa hivyo. Hivyo kwenye zoezi lijalo, tume itatumia mfumo wa uandikishaji wa wapiga kura Voters Registration System VRS ambao umewekwa katika Mini BVR kit yenye uzito wa kilo 15 pamoja na vifaa mbalimbali vya kisasa vinavyowasiliana na vyenye uwezo wa kuchukua na kutunza taarifa za wapiga kura na ambavyo hubebeka kirahisi. Mfumo wa VRS utatumika kumwandikisha mpiga kura mpya, kuboresha taarifa za mpiga kura aliyeandikishwa awali, kumuondoa kwenye daftari mpiga kura aliyepoteza sifa na kumpatia kadi mpiga kura aliyepoteza au kadi yake kuharibika. Ndugu wadau, uboreshaji wa majaribio utahusisha kuandikisha raia wa Tanzania wenye umri wa miaka 18 au zaidi na atakayetimiza umri wa miaka 18 kabla au ifikapo tarehe ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kundi lingine litakalohusika kwenye zoezi hili ni pamoja na wapiga kura wanaoboresha taarifa zao ambao wamehama kutoka eneo moja la uchaguzi kwenda eneo lingine, waliopoteza au kadi zao kuharibika.
Mfumo huu wa uandikishaji wa wapiga kura umesanifiwa na kuboreshwa ili kuweza kukidhi vifaa vinavyotumika sasa vinavyotumia programu endeshi ya Android. Muda wa zoezi kama Mheshimiwa Mwenyekiti, tutafanya zoezi la majaribio kwa muda wa siku 7. Zoezi la majaribio tutafanya kwa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 24 Novemba hadi tarehe 30 Novemba mwaka huu. Na maeneo ambayo atafanyia mazoezi hayo uboreshaji ni maeneo mawili kama alivyotamka Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kata ya Ng'ambo iliyoko halmashauri ya manispaa ya Tabora na kata ya Ikoma iliyopo halmashauri ya wilaya ya Rorya. Sasa kwa nini tumechagua kata hizo mbili? Moja, tumeangalia ongezeko la watu katika baadhi ya maeneo hayo mawili, tutakuja kuona hapo mbele tunapoendelea. Lakini la pili, hali ya miundombinu ya mawasiliano tutakuja kuona.
Na kitatu, hali ya mazingira na mwingiliano wa watu kutoka nchi jirani, hasa maeneo ya mipakani, tutakuja kuona hapo mbele. Tukianza na kata ya Ng'ambo, kwa nini tumechagua kata ya Ng'ambo? Tumechagua kata ya Ng'ambo pamoja na kuwa na vituo 10 vya kuandikisha wapiga kura, lakini kuna mwitikio mkubwa watu kujitokeza kuandikisha wapiga kura. Mwaka 2020 walioandikishwa kupiga kura walikuwa 9445, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 14.64 ya makisio ya kuandikisha wapiga kura 8230. Kwa sababu ya kwamba ni mwitikio watu ni mkubwa sana, tukasema twende eneo la namna hiyo. Lakini pili, kata ya Ng'ambo ni moja ya kata zenye idadi kubwa ya watu katika manispaa ya Tabora. Na sababu nyingine, kata hii ina jumla watu 17,000 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi. Makadirio ni wapiga kura 10,000, watakuwa wapiga kura 10,640 mwaka 2025. Itakuwa na ongezeko la watu 1205 sawa na asilimia 12.77 yaliyoandikishwa mwaka 2020 kwenye kata hii ya Ng'ambo. Lakini baadhi ya maeneo yake katika kata ya Ng'ambo na baadhi ya mitaa kuna ongezeko kubwa sana la watu. Kwa mfano, mtaa wa Kizigo mwaka 2015 wapiga kura walikuwa 1177, mwaka 2020 wapiga kura walikuwa 1747, ikiwa ni ongezeko la watu 570 sawa na asilimia 48.43. Na baadhi ya maeneo katika kata hii ya Ng'ambo yana changamoto ya vumbi. Kwa hiyo tunakwenda maeneo hayo kuona hivi vifaa vyetu katika mazingira ya namna hii vinaweza vikahimili wakati wa uboreshaji, na kama havitohimili tufanye nini iweze kuhimili katika eneo lenye vumbi la namna hiyo. Kata ya Ikoma, tume imekwenda kata ya Ikoma kwa sababu mbali ya kuwa na vituo vya kuandikisha wapiga kura 6, ipo changamoto ya mawasiliano na mitandao ya simu kwenye kata ya Ikoma hii, na mtandao unaopatikana ni mtandao wa Airtel, lakini hata Airtel yenyewe upatikanaji wake uko kwenye mawimbi ya chini, kuna low signal. Sasa tukaone je, maeneo ya namna hiyo tumeweza kutumia na mbinu gani kuweza kufanikisha uandikishaji. Lakini pili ni eneo la mpakani kati ya Tanzania na Kenya. Kwa maana hiyo kuna mwingiliano wa watu ambao ama wameingia kihalali au hawajaingia kihalali nchini kwetu. Kwa hiyo kuona je, eneo la namna hiyo tume inaweza ikaboresha kwa namna gani kujiridhisha kwamba wanaoandikishwa ni Watanzania. Lakini pia ni mbali kutoka Dar es Salaam, kina kilomita nyingi, na ni mbali kutokea Dodoma. Sasa eneo namna hiyo, je, likitokea dharura kwenda kupeleka technical assistance itatumia muda gani? Lakini hata kusafisha vifaa pia tutatumia muda gani kufika maeneo ya mbali kutokea Dar es Salaam na kufika Dodoma. Hizo ndio sababu ambazo hasa zimepelekea tume kwa nini ichague kata ya Ng'ambo na kata ya Ikoma kule halmashauri ya Rorya. Uboreshaji wa majaribio utahusisha na vitu vitano vikubwa. Cha kwanza ni kuandikisha wapiga kura wapya. Hawa ni Watanzania, raia wa Tanzania wa kuzaliwa wa kuandikishwa, wenye umri wa miaka 18 leo au watakaotimiza umri huo siku au kabla ya siku ya uchaguzi 2025. Lakini ya pili, zoezi hili litatoa fursa kwa wapiga kura kuhamisha taarifa zao. Mathalan, ulikuwa unaishi Kigoma, sasa unaishi Mwanza, unahamisha taarifa zao kwenda Mwanza, upate fursa ya kupiga kura kumchagua diwani na mbunge kwenye jimbo lako na kwenye kata ambayo unataka kuhamia. Lakini tatu, toa fursa kwa wapiga kura wanataka kuboresha taarifa zao, kubadilisha majina au jina kama limekosewa. Zoezi hili litatoa fursa kwa watu wa namna hiyo. Nne ni kutoa kadi kwa wapiga kura waliopoteza au kadi zao zimeharibika. Na sita ni kuwaondoa wapiga kura wote ambao kwa namna moja au nyingine wamepoteza sifa za kuwemo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Haya ni maeneo matano ambayo zoezi hili litaenda kuyaangalia. Zoezi la uboreshaji majaribio litafanyika kwa utaratibu ufuatao. Mosi, uboreshaji katika vituo vya kuandikisha wapiga kura, na pili, kuanzisha mchakato wa uboreshaji kwa njia ya mtandao. Uboreshaji katika vituo vya kuandikisha wapiga kura, vituo vitakuwa wazi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 kamili jioni kwa muda wa siku zote 7 kuanzia tarehe 24 hadi 30 Novemba mwaka huu. Ambaye anataka kuandikishwa mara ya kwanza akifika pale atamuona mwandishi msaidizi wa kituo, atampa fomu namba 1 na ataelekezwa kujaza zile fomu. Lakini yule ambaye anarekebisha taarifa zake au kubadilisha au kuhamisha taarifa, Au aliyepoteza au kadi yake kuharibika atajaza fomu namba 5 kwa msaada wa afisa mwandikishaji aliyoko pale kwenye kituo. Nne, anayefutwa kwenye daftari la wapiga kura, yule anayetoa taarifa hizo atapewa fomu namba 5B ili kuweza kumfuta yule ambaye amepoteza sifa kwa namna moja nyingine kuwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.